Unapotaka kusoma kozi, zingatia soko la kimataifa zaidi. Hii ni kwa kozi zote tu, sio kwa hizi za afya. Kozi hizi ni kama nursing kwa maana ya uuguzi, ni kozi yenye ajira. Kozi ya pili ni Publichealth, kwa Kiswahili tunaita kama afya ya umma, ni kozi yenye ajira. Kozi ya tatu ni clinical research, kwa Kiswahili huita kama utafiti wa kliniki, ni kozi yenye ajira. Healthcare management, kwa Kiswahili huita usimamizi wa afya, ni kozi yenye ajira. Tano, physician assistant, kwa Kiswahili daktari msaidizi, ni kozi yenye ajira. Sita, physical therapy and rehabilitation, kwa Kiswahili tiba ya kimwili na urekebishaji, ni kozi yenye ajira. Saba, midwifery, kwa Kiswahili kama uzazi na ukunga, ni kozi yenye ajira, tena ajira kweli kweli. Nane, nutrition, kwa Kiswahili ushauri wa lishe, pia unaweza kuajiriwa na kujiajiri. Tisa, radiological technology, sayansi ya x-ray mionzi, ni kozi yenye ajira, kuajiriwa na kujiajiri. 10, dentistry, kwa maana tiba ya meno, ni kozi yenye kujiajiri na kuajiriwa wewe mwenyewe utakapoamua. Asante kwa kutazama, subscribe na comment, share ujumbe huu kwa wengi zaidi.